Right now, concerns are mounting in Kwale County after environmentalists and residents raised alarm over ongoing mining and stone crushing activities within the Kaya Gandini forest in Kinango, operated by a private investor. Now, the community says the operations are degrading the heritage site and threatening biodiversity, including wildlife and bird habitats, while also undermining long conservation and reforestation efforts within the area. The development is now raising questions over compliance, environmental safeguards, and the balance between investment activity and protection of the ecologically sensitive sites.
Hii Timbo tunaona mambo yanaharibika kwa sababu ya msitu vile unaharibiwa, ukaona kwamba mazingira ndio manini, kwa sababu akilipua ile bomu yake inabomoa mpaka misitu kule ndani, mawe na toa kule ndani ya msitu.
Kuna wenye wanakata miti kutumia panga, kuna wenye wanakata miti kutumia msumeno. Sasa ukiwa kule ndani unaenda ukisikiza, na huko kama mtu wa timbo ashatega baruti yake akifyatua, hatusikii chochote, ni watu wanakata tu miti.
Mwezi wa tatu tunaanza mambo ya tambiko, lakini hata mwaka huu hatukufanya kwa sababu ya hiyo mizinga yake. Kwa hivyo tunasikitika sana. Tumeomba tu kule nje, lakini kwa ndani hatukuingia.
Kuna viumbe hai kwa msitu vimehama. Tulikuwa tuna mbega, wamehama kwa sababu ya hizo baruti ambazo zimeingia kwa msitu. Mizizi ya miti yetu mikubwa, miti inakauka kwa sababu ile ikilipuliwa inakata mpaka miti.
Now, tourism business operators in the Masai Mara National Reserve in Narok County say